Mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT Gaudensia Kabaka akizungumzia kifo cha aliyekuwa mbunge wa viti maalumu Irene Ndyamukama CCM kutoka mkoa wa Rukwa amesema msiba huo umewashtua wanachama wengi hususan wanawake wa UWT. Hata hivyo, Kabaka amesema kuwa kifo hicho kimesababisha kukwama kwa malengo ya mbunge huyo ambayo alikuwa amejiwekea.
Msiba uliotokea jana, msiba mkubwa sana ndani ya bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ndani ya UWT, kwa sababu mbunge aliyefariki Mheshimiwa Irene Ndyamukama ni mbunge wa viti maalum, na ubunge wa viti maalum unaratibiwa na UWT. Kwa hiyo mwaka 2020 wakati wa uchaguzi mkuu, Mheshimiwa Ndyamukama akitokea mkoa wa Rukwa alichukua fomu ya kugombea ubunge viti maalum, na kwa bahati nzuri, kwa weledi wake akachaguliwa kwa kura za kutosha na wanawake wa mkoa wa Rukwa, wanawake wa mkutano mkuu wa mkoa wa Rukwa wa UWT. Kwa bahati mbaya, jana tarehe 24 mwezi wa 4 tulipata taarifa Mheshimiwa Ndyamukama amefariki dunia akiwa amefanyia operesheni ya kizazi. Hatuna details zaidi ya hiyo operesheni, lakini kubwa ambalo tumelipata la kutisha na la kuumiza ni kwamba alifariki dunia jana. UWT tunatoa pole sana kwa familia yake, tukianza na mama mzazi ambaye pia ni mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nsimbo, Mheshimiwa Anna Lupembe, mwanamke aliyejaribu jimbo kwa mara ya kwanza na akashinda kwa nguvu, kwa kishindo. Kwa hiyo ni familia ya wanasiasa. Tunatoa pole sana kwa mama yake, kwa baba yake, kwa ndugu zake, jamaa na marafiki, lakini ni kwa watoto wake waliobaki. Ni pigo kubwa, na pia kwa mume wake. Ni pigo kubwa sana kwa familia, ni pigo kubwa sana kwa bunge, ni pigo kubwa sana kwa UWT na ni pigo kubwa sana kwa wanawake wa mkoa wa Rukwa. Mama Ndyamukama, bibi huyu alikuwa na maono makubwa. Alikuwa ameanza kujenga nyumba ya mtumishi katibu wa UWT mkoa wa Rukwa. Alikuwa anaimalizia aweke mpaka furniture alivyokuwa ameahidi, na alikuwa ameomba tukaizindue ile nyumba, na alikuwa ameahidi baada ya kujifungua atamalizia ajifungue. Haikumpendeza Mungu, imempendeza amchukue mtumishi wake mapema. Tunaomba yeyote atakayetokea tena kutokea mkoa huo wa viti maalum amalizie kazi za Irene, kumalizia ile nyumba, kuweka furniture na kuhakikisha ile nyumba inazinduliwa na katibu wa UWT mkoa anaingia kwenye ile nyumba. Hapo ndio watakuwa wamemwenzi Mheshimiwa Irene Ndyamukama. Kwa hiyo tupokee msiba huu kwa amani na utulivu. Ni mapenzi ya Mungu, na Mungu akitujalia tutakaoweza tuhudhurie mazishi yake hapo tarehe 29 siku ya Ijumaa kule kwao mkoa wa Rukwa. Tumlaze mwenzetu, rafiki yetu, mwanetu Irene. Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amen.